Hey, what about mtu ako na plot na iko joint, then you parted away na partner na unataka kutoa jina yake juu unataka kuisell plot na partner alimove on na hataki kuja mtoe jina. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Sasa iko hivi, so inamaanisha mmenunua plot na plot saizi inasoma jina ya bwana na bibi, na sasa mmoja wao, either bwana ama bibi, anataka kutoa mpenzi mmoja ili auze hiyo shamba. Jua hivi, kama title deed ilitokea ile ya majina mbili zinasoma, plot ni yenyu wawili. The only thing mnaweza suluhisha rahisi ni mkubaliane mtashare pesa ngapi. Mkubaliane, na hiyo ni agreement, hiyo ni agreement inahitaji kuandikwa na wakili, kwa sababu hapa maybe tuna involve pesa mingi. So the only way ni mketi mkubaliane amicably ili msuluhishe. Lakini mkienda the legal way ama muamue kuvurugana kotini, mjue hiyo shamba itakatwa half half na hakuna kitu nini, kwa sababu ni bibi na bwana. Unaweza kuta bwana alikuwa na earn 500K, 500,000 per month na bibi hakuwa na contribute hata hela, lakini sheria inajua huyu bibi alikuwa anapikia mzee ili ende kazini, huyu bibi alikuwa na offer moral support ili uende kazini, huyu bibi yeye alikuwa analea watoto na wewe ulikuwa unaenda kutafutia watoto. So initially hii mali ni yenyu wawili. Lakini ni scenario number 2. Kama hii plot mmenunua watu wawili, si partners, maybe ni two, ni si couple partners, maybe mmenunua watu wawili, two friends. Na sasa mmefika mnataka ati mmoja atoe jina ya mwingine, ujue hiyo kwa sheria huwezi kubaliwa. As long as title deed inasoma parcel haiwezi kubaliwa. Lakini kama wanavurugana, kuna hii solution huwa inarecomendiwa. Na tukumbuke kesi zote za shamba huwa zinapelekwa environmental court. Sasa hii ya partners, I think kwanza mtapewa mwende family court. After family court, mmetoka family court, ndio sasa mtaingia pale environmental, and depending vyenye family court itaamua, ndivyo kesi kwanza itaenda. Sasa tumesema situation ya marafiki wawili. Marafiki wawili, kama mmoja alitoa 100K na mwingine akatoa 400K, na sasa plot maybe imepanda mpaka imefika 100 million, tutaona contributions zenyu mlicontribute aje. So kama mmoja alicontribute 100K, atapewa 20% shares of the plot, na kama mwingine alicontribute 400K, inamaanisha atapewa 80%, ama inamaanisha mmoja anapewa a fifth share of the current cost of the plot, na mwingine anapewa 4 over 5. Na si kumaanisha ati sasa juu mmeuza 10 million umrudishe ile elfu yake 100. Hapana. Kama alicontribute 100 na saizi plot imefika 100 million, itabidi umemdunga 20 million. So hiyo ni consultation yangu. So kama una hustle yote ya land succession, land subdivision, land transfer, mutation form, surveyor's report, unataka kupursue maybe kupata kuchukua permission of grant, una hustle yote ya survey, hapa kwa TikTok profile page, hapa uso yangu kwa TikTok. Nani anaona uso yangu kwa TikTok? Kwenye uso yangu iko click, itakupeleka in my TikTok profile page. Utapata na vitu mbili, utapata namba yangu, utawasiliana na mimi, pia utapata ka YouTube button. Hiyo YouTube button ukiclick inakupeleka in my YouTube channel. YouTube channel yangu hapo natengenezanga vida mbili tatu per day, where niko in a journey ya kuoffer financial advice ili wewe ukuwe financially educated. Kumbuka unataka uimprove your financial literacy. Financial literacy ni topic haikufunzwa shuleni, juu shuleni tulienda tukafunzwa way ya tukue employees wa wenye walikuwa na industries, lakini financial literacy nobody alitufunza about psychology of money. Ukitaka kutambua psychology of money, vyenye mtu huwa anaona multiply pesa zake, vyenye huyu jamaa alidropia class 4 ako na maroli tano, anabamba biashara zake zinasonga, wewe umemaliza masters ama umemaliza undergraduate na unakuta maybe unalemewa nini, hata unalalamika ni unemployed, chenye huelewi ni the Psychology of money. Kuna kitu inaitwa financial wisdom. Financial wisdom inamaanisha leo naweza ona si afford hii kitu. So kama si afford, nirudi nyumbani, nieke, nifanye financial decisions ili in the next 2-3 years nitaweza kuafford. So let me give an example. Naweza taka kuhamia one bedroom ya 50, ya 20,000, na saizi maybe naishi bedsitter ama naishi na rafiki yangu, tunashare nyumba the same. So naweza rudi nyumbani nijue ni kila siku nikisave 1000 1000 per day, in the next 2-3 years nitaweza kuafford hiyo nyumba. Hiyo ndio inaitwa financial wisdom. So kama unataka hii uko, kumbuka tuko financial literacy class 101. Nimesema kwa TikTok profile page, kwa TikTok hapa kuna uso yangu, uta click ikupeleke in my TikTok profile page upate vitu mbili, namba yangu ya simu, alafu upate YouTube channel yangu. YouTube channel yangu utapata video na release mbili per day. Kwa TikTok profile page, kama unataka kunipigia tufanye kitu inaitwa land law consultation, hiyo itabidi umelipa 500 consultation fee. Lakini kama unanipigia kuniuliza service fulani ni pesa ngapi, hiyo sitakulipisha. Pia hapa in the first comment nimeweka my number, reach me out, I'll be happy to respond.